Tunazungumza michezo, hii ni Chapesa Media. Mimi naitwa Waziri Tambiko, nyuma ya kamera Director Runde. Nipo na Kizinga JR. Kizinga, habari yako?
Salama, mambo vipi?
Salama mzima kabisa.
Nashukuru Mungu.
Mambo mengine
Alhamdulillah, Mungu ni mwema.
tangu wiki iliyopita
Ya, ni kweli. Mara ya mwisho tumekutana tukiacha kata ya michezo na tunakutana tena. Tumshukuru Mungu.
ukivalia jezi yako ya Young Africans.
Ya, na niliahidi kwamba mwezi mzima nitakuwa ndani ya mavazi ya Dar es Salaam Young Africans. Ya, kwa kuenzi kile ambacho tuko nacho, ambacho sasa lazima sisi kama wanamichezo tuishi ndani ya kile kitu. Sababu wewe ambaye umekuja juzi hujui mpira, umekuja kwa lengo la kufuata matokeo, endelea kuyafuata matokeo. Lakini sisi ambao tunajua matokeo yote matatu, kufungwa, kusale na kushinda, tunaishi ndani yake.
Leo hii mnajua matokeo matatu.
Ya, tunajua, kwani tulikuwa tuyajui? Kuna wachache ambao hawajui, wanalalamika, oh, timu hivi, timu vile. Viongozi wanafanya kazi yao na wewe fanya kazi yako kama shabiki au mwanachama.
Tuanzie hapa Kizinga. Kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kinasafiri hii leo majira ya simu chache kinaondoka kuelekea kule Kongo Lubumbashi, kumkabiri TP Ibrahim Mazembe. Mazembe huyu huyu ametoka kupoteza dhidi ya Al Hilal. Young Africans naye ametoka kupoteza dhidi ya Msaja. Young Africans anaelekea kule, kikosi kikuwa kamili gado, wote wapo fiti wachezaji. Young Africans unaiona kupata matokeo pale Lubumbashi Kongo?
Tena sana na yaona matokeo mazuri. Moja kati ya mechi ambayo sisi kwanza mimi binafsi nina furaha na amani kuiona Yanga ya wana Yanga inarudi. Yanga inakwenda kufanya vitu, Yanga ya kimataifa, Yanga wa wana East Africa Mashariki na Kati, Yanga ya wa Ethiopia, Yanga ya wa Kenya, Yanga ya watu wa Uganda. Kwa sababu Yanga ndo timu pekee ambayo imebaki kwenye michuano ya klabu bingwa East Africa Mashariki na Kati. Kwa hiyo naiona wana East Africa Mashariki na Kati kwenda kufurahi katika mchezo huu wa Jumamosi. Tunakwenda kufanya balaa na pale ndo tutakapoanzia safari yetu ya kwenda robo finali. Mimi nimewaambia, mimi ni miongoni mwa watu ambao naamini na nina imani kubwa mno. Dar es Salaam Young Africans tunakwenda robo finali.
Hii kauli haipi nyinyi kama mashabiki ampate simanzi Dar es Salaam Young Africans kupoteza michezo miwili nyumbani, ugenini, na hii anaenda tena ugenini. Kwa wachezaji mpaka sasa hivi naona hawana morali na kuelekea katika mchezo huu, maana kushapoteza mechi mbili nyuma.
Morali ipo. Nani alikwambia kwamba hakuna morali? Mchezaji anafahamu kwamba kuna matokeo ya kufungwa, kusale na kushinda. Sisi mashabiki wapo tunaoamini kupata matokeo. Na ninapokwenda mimi kupambana na mtu siwezi kwenda kusema kwamba naenda kupigwa. Sababu mimi mwenyewe na wanajeshi wazuri tu. Na kwenda kumpiga Mazembe nyumbani kwake. Kwani mara ya kwanza historia si ipo juzi tu hapo nimemkonguta. Alafu kitu kimoja natakiwa mtambue mwelewe kwamba Mazembe ni mdogo kwetu sisi. Ndio maana akaja kujifunza juzi tu hapo. Kama amekuja kujifunza miundombinu kwetu sisi, ni mtoto mdogo huyu. Kwa nakwenda kumpiga nyumbani kwake pale na kuja nyumbani kwa Mkapa napiga tena. Hasa mimi huyo robo finali.
Wanasema Mazembe ile sio Mazembe hii.
Mazembe ni Mazembe tu. Yaani kifo pale, kipo pale pale. Mazembe mimi namfunga. Nampiga nyumbani kwake. Na hapa ndo nakwenda kudhihirisha na ufalme mkubwa wa Dar es Salaam Young Africans. Unakwenda kuonekana hapo. Utakuja kuniambia.
Matokeo yapo, wanayanga zako wanakutazama.
Wanitazame tena waangalie na wafurahie. Wewe mwana Yanga popote ulipo, amini ninachokuambia mimi. Furaha yako wewe inaanzia pale Lubumbashi. Jua linaanza kuchomoza pale pap Dar es Salaam Young Africans. Na robo finali tuna michezo minne. Tuna michezo minne. Kama unaamini maajabu katika mpira, amini hichi ninachokuambia, Yanga robo finali ile pale. Na maajabu yanakwenda kufanyika pale. Yale ya Musa utakayokuwa unayasikia unaenda kuyaona kwenye mpira wa Tanzania.
Ahmed Ally anakuambia kila mtu acheze mechi zake, sio kunamfuatilia fuatilia.
Nani anayemfuatilia? Yule yule kwanza muulizeni akishakunywa dawa.
Dawa gani tena?
Dawa amekunywa? Kwa sababu watu kama wale watakiwa waulize dawa amekunywa. Wewe unamuona Ahmed Ally mzima yule. Kuna vitu vya kuangalia. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mmoja kati ya watu ambao wanauelewa mzuri, huwezi kuzungumza vitu vya kipuzi kama vile. Nimemsikia akimzungumzia Mwenda. Unamzungumzia Mwenda kwa lipi? Kwanza Mwenda mchezaji wenu.
Kapita Simba Sports.
Kapita ameanzia wapi?
Amezea KMC.
Alafu akaenda wapi?
Akaanzia Simba Sports.
Ungekuwa umemkuza wewe hapo sawa, lakini yule kaanzia KMC, si ndio? Na moja kati ya vitu ambavyo wachezaji wa Kitanzania matumaini yao ni kufika daraja la juu katika nchi ya Tanzania. Daraja la juu ni Dar es Salaam Young Africans. Umeelewa? Sababu ndio timu namba moja katika nchi hii. Akibisha mtu basi achabishe.
Anasema nyinyi mmezoea kuokota okota.
Kokota nini?
Wachezaji wao waacha nyinyi ndio mnachukua.
Sisi kuna wachezaji tunachukua sio wa kwao. Kwa mfano wewe nikuulize wewe, Chama walimuacha au waliwaacha?
Kama mkataba wake umeisha kwa Simba ameamua wamwache
Chama sasa aliwaacha. Sio waliamua, wamemtaka sana Chama, lakini Chama alikataa. Akasema ni wakati wangu wa kubadilisha ustaarabu wangu. Wamelia sana.
Mkude naye salia.
Wewe mimi nikuulize, Simba walitoa thank you kwa Chama?
Hajatoa.
Hawakutoa. Na kwa nini hawakutoa?
Umeisha.
Nisikilize nikwambie, timu mchezaji yoyote lazima umpe mkono wa kwaheri. Asante kwa kazi iliyotukuka. Locomotive, hakuna mchezaji ambaye ameipa mafanikio timu ya Simba kama Chama. Lakini bado roho inawauma mpaka wameshindwa kumwacha kwa kutoa thank you kwa Chama. Ni kiasi gani waliumia? Kwa hiyo lazima nikwambie kitu kimoja. Chama ndo aliwaacha Simba. Simba walimtaka sana, lakini Chama alikataa, sitaki. Umeelewa? Mwenda sio mchezaji wao. Patrick Mwenda sio mchezaji wa Simba, wa Singida.
Mchezaji wa nani sasa?
Kwa wewe shobo zako tunaleta maneno yako ya kishoboshobo.
Kapita.
Mwenda Mwenda, kwani ameanzia kwako?
Shobo mwenye shobo nani tena?
Simba huyo Ahmed Ally na shobo, kwani Mwenda wako? Na sio yeye, wote tu hata hao kina Kisugu kina Mandala wote hao. Wote shobo tu hizo wanaleta. Wewe mchezaji wako, mchezaji wa Singida Bigi. Alafu labda nataka nikwambie kitu kimoja. Mwenda ametoka pale Simba kwa sababu kui ameondoka kwa sababu za kiusalama wa afya yake, kwa sababu wale wachawi washirikina.
Kizinga.
Mwenda ugomvi wake mkubwa pale kwa nini? Paka Mwenda anaondoka aelewane na Shomari Kapombe.
Kisa nini mwe?
Sio ushirikina huo, nakwambia wale washirikina kweli kweli.
Nipe za ndani hizi.
Mwenda ameondoka pale kwa sababu ya vitendo vya kishirikina. Mpaka anaondoka pale hawaelewani na Kapombe. Watafute watu wanaojua mpira, mtafute Julio. Muulize. Julio amesuluhisha ugomvi mkubwa sana wa Kapombe na Mwenda pale. Lakini mtoto kwa sababu anaujua na alikuwa ameshaanza kuchukua namba yule mtoto. Kwa sababu ana uwezo wa kupiga namba zote. Sababu bado damu changa. Na moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa uvijue, tunaupongeza uongozi wa Dar es Salaam Young Africans kwa kuthamini vya ndani. Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete aliwahi kuzungumza wakati anahutubia umma wa Tanzania pale kwa Mkapa kwamba nendeni mkavipe thamani vitoto vya nchi hii, wachezaji wazao wa nchi hii mkawape thamani katika mpira wetu, katika kukuza vipaji. Umeelewa? Timu ya Simba haina utaratibu wa kuthamini wachezaji wa ndani. Nenda kafuatilie. Yanga wamemchukua Mwenda kwa kuthamini vipaji vya ndani. Mwenda mchezaji mzuri.
Anukuu kauli ya Sheikh kuongeaga Bernard Morrison, Simba is the university. Simba ni club bora, Simba ni chuo cha mpira. Hii kauli ya Bernard Morrison inadhihirisha kwako?
Kwanza lazima utambue na mtu yeyote aliyekuwa anazungumza hiyo kauli. Unamuona Bernard Morrison ni mzima yule? Wewe ukimwangalia Bernard Morrison yule mzima yule?
Sio mzima bwana.
Bernard Morrison hana akili zake haziko sawa. Nathibitisha mwanaume aliyekamilika mwenye akili timamu huwezi kuvua nguo kwenye umati wa watu. Kigoma kavua nguo zote kabaki utupu. Ukuona wewe? Sasa huyo mtu utasema mzima huyo? Bernard Morrison huyu huyu. Huyu Bernard Morrison unayemuona wewe kwamba ni mzima, anaongeza kauli. Ni moja kati ya wachezaji wa hovyo kuwahi kutokea katika nchi hii. Kwa hiyo kauli yake hiyo, wewe nikutukuulize wewe, katika nchi hii timu namba 1 Tanzania hii ni nani?
Mimi sifahamu.
Yanga ndo timu namba 1 kwa sababu Yanga anaongoza kwa kuwafunga timu zote za Tanzania. Si Simba, si vinyinginya vyote hivi vya chini. Yanga ameviburuza. Yanga ndo ana vikombe vingi 30 na kitu ndani.
Kauli ya Bernard Morrison inasema hivi, yani Simba anachukua wachezaji wazuri anawaacha. Nyie nasema Yanga Africans ndio mnakuja mnachukua. Kwa maana yake Simba ni chuo, wewe unakuja unamchukua, Simba shamwacha, wewe unakuja unamchukua, ndio kama Israel Patrick Mwenda.
Bernard kwanza hakusema kauli hiyo. Bernard alisema Simba ni chuo.
Mvazi.
Alisema kwa sababu Simba wamemchukua. Yale ni mapambio tu kama mapambio ya misibani. Umeelewa? Ndio maana akazungumza vile. Lakini kwangu mimi ukiniambia kauli ya Bernard Morrison, mimi namuona Bernard Morrison ni mtu ambaye namna gani vipi? Kwa sababu kwanza mtu ambaye ana uwezo wa kuvua nguo mbele ya halaiki ya watu, huyo ana mapungufu. Kwa hiyo mimi utanifananisha uniulize swali la mtu ambaye namuona kabisa ana mapungufu yake. Yanga ndo timu pekee ambayo inathamini vitu vya ndani. Nataka nikuulize wewe. Unamfahamu mchezaji anaitwa Hamisi? Hamisi mchezaji wa Simba ambaye alitoka Kenya, Mtanzania huyu. Akasajiliwa pale Simba. Fuatilia mchezaji anaitwa Hamisi. Huyu ni mchezaji alitoka Kenya. Bila shaka ametoka Kenya na kuja Tanzania hapa, alisajiliwa msimu wa miaka miwili. Huu ni msimu wake wa mwisho.
Yule mchezaji Simba walimuweka pembeni. Mpaka sasa hivi yule mchezaji hajui hatima yake katika klabu ya Simba. Si mazoezini, viatu viko chini ya kitanda. Ni Mtanzania huyo, ameshindwa kumthamini. Lakini pia sisi kama mashabiki ambao tunafahamu matatizo anayoyapitia Hamisi, tuko jikoni kuhakikisha tunamsaidia. Na tumeahidi kumsaidia kweli. Mpaka kwa mama tutafika, mpaka kama mama aliweza kumsaidia Fei, mchezaji wa Kitanzania, kuinua kipaji chake na kuwaomba viongozi wa Yanga waliachane nalo ile jambo, hata hili tutamuomba.
Unamwona wapi Israel Patrick Mwenda kuja klabu ya Young Africans na ujio wake? Naona namba anaocheza na watu wanacheza kina Kwasi Atora yao na namba hiyo hiyo, lakini vile vile anaanza kucheza namba 3 na nafasi ya Shedrack Boka Isaka. Hiyo hiyo nafasi ya Shedrack Boka Isaka anaanza Kibabage, huku namba 2 Kibwana Shomari. Unawaona watu Kibwana Shomari pamoja na Dickson Kibabage katika msimu ujao kwa kugombea namba dhidi ya Israel Patrick Mwenda.
Kwanza nimpongeze sana Israel Patrick Mwenda, amefuzu kwa kiasi kikubwa sana. Hongera sana. Pia niupongeze uongozi wa Dar es Salaam Young Africans kwa kumuongeza bwana mdogo yule, kwa kuthamini vipaji vya ndani, kwa kuwaona vijana wetu ambao watakuja kuwa msaada katika taifa hili. Niwapongeze sana. Mwenda amefaulu kwa kiasi kikubwa. Kwa nini? Kwa sababu Yanga ndo top kabisa. Narudia tena kusema Yanga ndo timu namba 1. Ukibisha njoo mezani tuyaangalie. Nani katika nchi hii kamfunga Yanga mara nyingi? Nani katika nchi hii kachukua vikombe mara nyingi? Nani katika nchi hii amefikisha Tanzania katika nchi ya uhuru, katika uhuru wa Tanzania? Twende mezani tukaangalie. Kwa hiyo Israel Patrick Mwenda ameingia kwenye timu yake ya ndoto zake. Ndoto za hapa Tanzania ni kufika timu namba 1 kabisa katika nchi hii, ambayo namba 1 ni Yanga. Kwa hiyo amepita kote, kunaweza ukaona alivyokuwa form 1, form 2, KMC kule kote form 1, F form 1 KMC kule.
Komani wapi?
Kaja form 2 pale, kwa jawa ndugu zetu tena na wao kidato cha 3 hawa.
Nani hao?
Simba kidato cha 3. Mimi nakwambia kweli, Simba kidato cha 3. Msimu umeisha na yupo nafasi ya ngapi?
Tatu.
Ndio kidato cha 3 hicho, na ndio maana anacheza michuano ya watu waliofeli shirikisho. Kwa hiyo Simba kidato cha 3. Umeelewa? Akapanda pale Singida Bigi. Tayari amekuja chuo kikuu walipo Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo amekwenda kwenye timu ya ndoto za maisha yake. Kwa hiyo nimpongeze kwa kiwango kikubwa alichokionyesha mpaka Dar es Salaam Young Africans wakamuona, wakaona hii ni mali, wakaichukua. Moja kati ya wachezaji wazuri ambao tuko nao katika nchi hii. Na kama sio kupigwa misumari pale Simba, yule pale yule alikuwa ndo anachukua nafasi mpaka sasa hivi.